Tukiendelea hapo hapo katika mchezo wa Young Africans siku ya hapo jana wakipata ushindi wa magoli 3, karata yao ya kwanza. Mechi ulionaje? Lakini pia wengi wanasema ni kama vile Yanga wamekutana na mpinzani ambaye ni laini, hajampa kashikashi yoyote mwananchi.
Yeah, kwanza kwangu ni mechi ambayo Yanga imeshinda kwa ubora, lakini Yanga pia imejizurumu.
Kwa nini
Aliyeizurumu Yanga Africans kupata ushindi ule, kwangu mimi naita ni ushindi mwembamba.
walistahili kupata zaidi?
Young Africans ilikuwa na deserve kushinda goli 10 ile mechi. Kushinda goli 10. Dube amewanyonya wana Yanga, hajawatendea haki. Dube hajawatendea haki wanachama wa Yanga ambao wanalipa kadi zao. Kukosa magoli ya wazi kiasi kile ni aibu kwa mshambuliaji wa level ya Yanga. Huo ndio kweli. Maana inabidi kuna muda tuseme kusaidiana mpira. Maana tukimsifia hapa kafunga goli moja sawa, umekosa magoli mangapi? Nafasi 6 Dube unatumia nafasi moja. Maana yake nini? Anawaambia wana Yanga, mimi sitoshi Yanga Afrika, leteni mtu mwingine. Hilo ndio jawabu. Sasa Young Africans katika mechi ya jana imefanya kila kitu ilichokihitaji kukifanya ni kulingana na ubora wake. Yanga hii imedominate possession. Sawa. Hii Yanga ndio ambayo imepiga on target nyingi kuliko wale Wiliete. Si ndio? Kwa ukiniambia Yanga imecheza mpira mbovu nitakushangaa. Sema Yanga imepoteza nafasi ambazo imetengeneza kupitia mshambuliaji Dube. Lakini ukisema Young Africans imecheza na mpinzani mwepesi, anayesema ni nani? Bila shaka ni watu wa Simba. Umecheza na mpinzani mwepesi. Wewe ndio ni mwepesi, mechi 6 umevumilia kugongwa.
Mara sita
Mara sita, afu na moyo. Mara 6 mfululizo unagongwa. Maana yake naye ni mwepesi na ni mpeche mpeche square. Wanalipata vizuri. Yaani unajua unapoanza kuiataki Yanga, wewe ni mtu wa Tanzania. Kwa sababu unachokiamini ni mwana, sioni kama mwana Yanga anaweza kalalamika katika hili. Lakini atakao lalamika ni watu wa upande wa pili. Tena hawakomi kuifuatafuata Yanga. Ushagongwa mara 6 mfululizo.
lakini bado
Lakini bado maana yake umekubu. Yaani kugongwa umekubu, kugongwa na Yanga Africans.
ile neno mkugongo silitumii.
Hakugonga sikupigwa.
Unaweza tafsiri nyingine.
Kugongwa si ndio hivi? Umeumia.
Umepigwa mara sita.
Umepigwa mara 6 mfululizo. Hiyo ukiamua kulidadavua wewe. Lakini ukienda katika tafsiri halisi, si ndio ya kamusi, neno kugonga maana yake nini?
Umeenda kupush kitu ama umeenda kukutanisha kitu.
Sasa si ndio hayo hayo. Kwani ulitusi? Nenda kashtaki. Nakuletea kamusi mimi.
Chuma cha Mjerumani.
Nitakuletea mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Aje atutafsiriwe maana yake nini.
Tuendelee. Ndio.
Kwa hiyo Young Africans haijakutana na timu ya kawaida. Imekutana na timu ambayo iko ligi ya mabingwa barani Afrika. Hizi ni hatua ambazo tika timu ambazo ni giant inakutana nazo. Mfano, Apere inakutana na Pyramid. Si ndio? Ni hatua za awali hizi mnakutana nazo mwanzo hapa. Ikitokea Apere imefungwa au ingetokea Yanga imefungwa ungesemaje?
Story kubwa sana.
Yes. Ndio maana nikasema hata Yanga ingefungwa na waliete wale, maana yake nini? Binadamu kangata mbwa. Maana yake ni timu ambayo yes, kwenye exposure, experience. Ndio maana hata kwa Simba nikasema naipa 60% kwa sababu ya uzoefu, quality ya wachezaji waliokuwa nao. Naona kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Simba ni nyepesi. Kwa hata kwa Young Africans ni mechi ambayo kwangu kulingana na ubora, kuna muda bitu appreciate ubora. Wale jamaa hawajashambulia Yanga na wamepata mpaka kona. Si ndio? Timu ambayo ni ya kawaida itapata kona mbele ya Yanga Afrika? Hakuna. Lakini wamepata on target. Kuna mechi za Simba na Yanga, Simba hajapata on target lisali zima. Uongo kweli? Sasa kumbe nao ni mbovu.
Wamejitahidi wao.
Wamejitahidi, ni timu ambayo imejitahidi tayari ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafasi ya pili katika ligi ya Angola.
Chuma. Kwa matokeo ya jana tunaweza tukaanza kuitafsiri Yanga ya msimu huu kimataifa.
Of course kwangu kwa hatua za awali mimi ni naona niko tofauti kidogo. Hatua za awali unaweza ukashinda goli nyingi pia. Licha kuwa unapasa kufunga goli nyingi kama nafasi unatumia, lakini bado haidisplay kwamba we msimu huu unakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo bado
Bado. Yaani kusema Yanga baada ya kushinda jana ndo ligi ya mabingwa ndio kuchukua?
subiri kidogo.
Hawajacheza bado kwenye makombe yao. Bila shaka mnawajua.
Hawajakutana wao kwa wao.
Bado hatua sahihi za ushindani sahihi hazijafika bado.
Tuanzie kwenye makundi.
Kuanzia hatua ya makundi hapo ndo tunaweza kuona sasa dalili. Group stage hiyo. Tukifika hapo kwenye quarter final ndio tutajua sasa hapa sasa mpaka dakika hii, kwa sababu hata hatua ya makundi yenyewe Ndio nikasema ni rahisi kuwaona Ahly hatua ya makundi kushika nafasi ya pili, alafu ubingwa akaja akachukua. Wewe ambao umeongoza kundi hatua ya makundi, ukaishia hatua ya makundi, ukaishia robo finali, wenzako akachukua ndoo.
Robo fainali.
Inawezekana. Why? Kutokana na ushindani na approach inabadilika kulingana na ugumu wa mashindano yanavyozidi kusonga mbele.
Ndio.
Na ndio maana Ahly hatua ya makundi wanaenda kama mpeche mpeche. Ahly waliwafanya mpaka baadhi ya wachambuzi nchi hii wakasema Ahly ni unga. Mwisho siku unga huyo akaenda kuchukua ubingwa.
Ubingwa.
Ahly yani unga atakachukua ubingwa.
Mtihani.
Hapana, ndio maana sasa kuna sometimes uwe na akiba maneno. Ndio maana hata mimi sishangai kuona rais wa Yanga kusema kwamba target yetu ni hatua ya makundi. Approach inabadilika. Hii inataka ifike hatua ya makundi kaongoza kundi hapa. Mtasemaje? Maana sasa hivi kuna propaganda ambayo inaendeshwa kwamba kocha wa Yanga hana mfumo, kocha wa Yanga haeleweki. Hii Yanga imetembea kilomita nyingi sana baada ya mechi ya Simba na Yanga. Wale ni binadamu, sio machuma. Na mimi nawapongeza wachezaji wa Yanga kwa kutumia nafasi ambayo kocha anawapa. Leo hii hakuna mmoja ambaye alikuwa anaamini kuhusiana na Azizi Andambwile. Lakini Azizi Andambwile mechi yake ya pili hii, utakuwa ni mtu wa ajabu kusema eti Azizi Andambwile afiti. Timu inapata matokeo chanya, afiti nini? Ingekuwa anafanya makosa binafsi yeye na timu haiperform vizuri, timu inafungwa, tungesema kweli huyu kocha hafai. Kocha amempa mtu jukumu, anakwenda kufanya kazi kwa ubora kabisa, away anashinda, kwenda kuwazima zima na kwenda kuipatia matokeo chanya Yanga Africans, kubeba taji lake la kwanza. Anakwenda kuanza kama mchezaji wa Yanga ambaye hakutegemewa. Ni uhuni kabisa huo, na ni kukosea heshima mpira. Leo akiwa top scorer mtasemaje?
Alichokifanya jana Andambwile tunaweza tukasema anathibitisha kwamba aliyoyafanya mechi iliyopita haikuwa ni fluke.
Yes, ndio uhalisia. Mechi ngumu kama Simba na Yanga ni mechi ambayo ina pressure kubwa sana kuliko mechi ya jana. Mechi ya Simba na Yanga ina pressure sana kuliko mechi ya jana. Lakini kocha amekwenda kuprove wrong watu ambao walidhani kabisa kwamba hawezi. Mimi namtia moyo, naendelea kupambana zaidi kwa sababu huu ndio muda. Tuna ile kasumba ya kupotezeana sisi kwa sisi. Watanzania huwa si hatupendani sisi kwa sisi. Na ndio maana ukipata connection moja tu wako tayari kuzungumzia mabaya kwamba fulani wewe umefikaje eneo fulani. Mfano mimi wakati nafika naomba huyu jamaa ana biashara gani ya kukutana na watu fulani. Aliyekwambia ukaa miaka 20 Dar es Salaam kuwa na akili nani? Wewe utakaa Dar es Salaam miaka 20 unataka uwanja hapo.
Una connection lolote?
Una lolote? Una kazi ya kulala guest. Hata kupanga uwezi. Unaona kitu? Kwa hiyo ni akili tu ya mtu. Au umeingia kufanyaje kazi kukutana na watu. Ni issue ya nomo kabisa. Kwa hiyo hata kwa issue ya Aziz Andambwile leo anambedha kwa sababu ni Mtanzania, lakini tuachane na hayo mambo. Anaweza akafanya kitu bora kabisa. Huu ndio muda wa kusapoti. Nasema hivi, mchezaji Mtanzania ambaye anafanya kitu bora tutamsupport. Ukifanya uhuni takushona. Sasa Aziz Andambwile anafanya kitu bora, unamshonaje?
Na hiyo nguvu naitolea
Yaani hiyo nguvu unaitolea wapi? Kafunga goli ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe una kiungo wako hajawahi kufunga ligi ya mabingwa.
unakuja kumsema.
Unakujaje kumsema? Tuwe na discipline kwenye ball. Huo ndio uhalisia. Yes.
Sawa. Chuma, tuachane na mechi hizo, tumalizie kwa kocha wa Simba Fadlu Davids. Yanazungumzwa mengi, hususan juzi jana alikuwa anazungumza mengi sana kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Ni wakati sahihi, wakati amepewa jukumu la kusajili timu yote kabla hata haijaanza ligi kuu, anataka kuondoka.
Kwanza ni swali zuri kupitia Almas Digital, tangazo la taifa kwa herufi kubwa. Kocha Fadlu hajafanya usajili yeye, ni uongo. Kocha Fadlu, na ndio maana baada ya kujua yanayozagaa mtandaoni kwamba yeye amefanya usajili, akatoka hadharani, sijapata wachezaji X factor.
Amemkataa fulani kamleta fulani.
Kocha umesajili wewe, unaanzaje kulalamika? Maana yake huyu kocha kazungukwa, sawa, na watu ambao wameweka kipaumbele 10%. Huyu kocha hajafanya usajili yeye, ndio uhalisia. Kocha Fadlu, nisikilize. Kocha Fadlu alikuwa anamtaka Alende, alikuwa anamtaka Mudau mbadala wa Mohamed Hussein, alikuwa anamtaka Ribeiro, ndio alikuwa anamtaka. Kiungo namba 8 alikuwa amtaki Kante, alikuwa anamtaka Lasine, alikuwa anamtaka Lamine Kamara wa Balkani. Watu wamekula nyoya.
Wamekosa. Wamewakosa wote.
Una hela? Wamekula nyoya.
Baada ya kula nyoya anakuja kumdanganya huyu kocha kwamba kocha amefanya usajili yeye, lengo likimpalia waseme kocha ufai. Hawa watu walikuwa wanamwandalia CV mbaya kocha. Kocha wa mpira wa maana kabisa Fadlu Davids. Mimi nampongeza kwa maamuzi haya ambayo anayafanya sasa. Dili hili inapokwenda kutiki, mimi nampongeza kwa sababu hakuna kitu kibaya na kinachouma sana kama kusingiziwa kazi.
Kwa hiyo hakusajili.
Kocha ambaye amefika fainali, kocha ambaye amefika fainali ya Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, hawezi kumhitaji Maema ambaye kaachwa, ambaye alikuwa achezi. Mnakuja kudanganya watu ukacheza kombe la dunia la vilabu. Kacheza mechi ngapi? Acheni uongo. Mnakuja kudanganya watu hapa, kamchukua mse. Hivi kweli kocha wa level ya Afrika akamchukua Bajaber kweli? Sio kweli. Bajaber ana CV gani kucheza Simba? Level ya Africa exposure yake ikoje?
Polisi kule labda
Sikiliza wewe, Polisi timu ndogo sana ile. Polisi Kenya timu ndogo sana.
Mabingwa wa
Sawa, ligi ya Kenya ni mbovu, ligi yetu ni bora kuliko ligi ya Kenya. Huo ndio uhalisia.
ndio.
Hawataki nenda renki ya CAF, ligi yetu ya ngapi? Na yao ya ngapi? Unaelewa vizuri? Hapa kocha alikuwa anaangushiwa jumba bovu hapa. Jamani, tuache huu uhuni. Huyu kocha huu sajili hajafanya yeye. Kocha alikuwa anamtaka Fisto Kalala Mayele. Kocha alikuwa anamtaka Fisto. Aliwaambia ili mimi nifanye vizuri ligi ya mabingwa namtaka Fisto, nataka kiungo namba 8, sawa?
Kataja na jina.
Kamara wa Berkane, namtaka striker mwingine Osama Lamlui, ndio alikuwa anataka hao wachezaji. Kwa nini aliyasema hayo? Ameyasema hayo kwa sababu wana tajiri mkubwa Mohamed Dewji Mo. Na kipindi cha usajili taarifa ilitoka Mo ndo bilionea namba 1 si namba 2 Tanzania. Akapita mle. Sasa sikiliza, wewe tajiri, naomba niletee hawa watu.
Pengine yanayozungumzwa mitandaoni si sawa na uhalisia. Huenda kocha alikuwa na demand ya wachezaji wenye gharama kubwa zaidi, kitu ambacho timu haiwezi kuafford.
Kocha alikuwa anataka wachezaji wenye ubora ambao wenye gharama. Kizuri ni gharama.
Sasa timu haina uwezo wa kuafford.
Sasa kama haina timu uwezo wa kuafford, why mnasema mimi nimefanya usajili? Uone kama mnaniharibia kazi?
Kwa hiyo hawa kina Kante kina nani waleta
Nawaambieni tena, hakuna kitu kigumu kufanya kazi kwenye uongozi wa Simba huu. Si wakashifu, ila ndo ukweli. Kwa nini? Unapokuwa na pande mbili, mwekezaji na wanachama, kukubaliana ni ngumu sana, kwa sababu wote mnapambania maslahi yenu.
mwekezaji maslahi yake,
Mwekezaji anataka apambanie vitu vyake na nyie mnataka vitu vyenu. Na ndio maana narudia tena kwa heshima na taadhima, Swedi Nkwabi kukubali kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji hajawatendea haki wana Simba. Huo ndio ukweli. Kwa sababu Swedi Nkwabi alikuwa anapambania Simba Sports Club upande wa wanachama, na mgogoro wake ulikuwa ni kati ya uwekezaji na upande wa wanachama. Akaamua kususa, kuondoka, kuresign. Baadaye akasema ukweli utaeleweka.
amerudi sasa hivi upande wa maana yake nini?
Leo amerudi huku, unataka kuniambia anapambania maslahi ya wanachama?
Wakati mwanzoni alikuwa anapambania, alikuwa mguu wake ulikuwa ni upande wa mwekezaji na
Unaelewa vizuri? Leo hii rasmi Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama.
tumetoka huko, tumetoka kwenye mashabiki.
Tangazo la umetoka wapi? Umetoka huko. Subiri nikupe fact Teddy. Simba ni timu ya washabiki, sio timu ya wanachama. Mwanachama ana haki ya kuhoji taasisi yake inajiendeshaje.
Shabiki hana,
Shabiki yeye kazi yake tukutane Benjamin Mkapa kidedea. Leo kama kweli una wanachama, wanaruhusuje kwenda katika msimu mpya wakati hawajajua klabu yao msimu ulioisha imejiendeshaje, imepata hasara kiasi gani, mapato na matumizi yalikuwaje, na msimu unaokuja timu hii inajiendeshaje, inaanzaje? Anatoka tu mtu kwa chochoroni, ubaya ubwela season 2. How? Kwa nini? Hii ni timu ya washabiki.
sio timu ya wanachama.
Shabiki hana mamlaka ya kuhoji.
Kuna ambao
Mwanachama anapaswa kuhoji. Hii mambo ya msingi sana nazungumza haya. Mwenye kukosoa hapo mwenye akili timamu tu. Lakini wale wote wa kupokelea milembe hawezi kukosoa mambo ya msingi hapa. Mwanachama wa Yanga leo hii anajua anaenda katika msimu ujao bajeti yao ikoje, Mapato na matumizi ya makadirio yao yakoje? Mwana Simba anajua. Wategemea nini hapo? Kocha atakaa, ataacha kusingiziwa kocha kama amefanya usajili ni yeye. Kocha ana akili, mzungu siku zote kanyooka, hataki uongo. Teddy, nakwambia kitu hiki kizito, wewe utasikia. Naombeni tu ulinzi, lakini uhalisia uko namna hiyo. Klabu ya Simba inakwenda katika msimu mwingine. Unasema una wanachama. Wanachama wamekaa hawajui msimu unaokwenda unakwenda kufanya nini. Haiwezekani. Haiwezekani. We mwenyewe upo kwenye kikundi cha kukopa na kuweka, si ndio? Lazima ujue unawekaje, unarudishaje, unakopaje. Upo tu kidedea, kidedea. Alafu atoka muhuni mmoja eti wana Yanga, wachezaji wa Yanga wameikubali wachezaji wetu. Wewe acha ujinga wewe, acha ujinga. Sikiliza wewe, acha ushamba kabisa huo. Kwa hiyo kama umeikubali ndio wewe bingwa. Yaani wana Yanga kukubali wewe bingwa.
Na timu.
Haiwezi timu na timu. Hili ni anguko. Yaani hili ni anguko. Unajisifia umecheza vizuri umekosa vikombe. Hili ni anguko, sio mambo ya kucheka. Sio mambo ya kucheka. Wana Simba wanapaswa kulia. Klabu inakwenda msimu mwingine haijui inaendeshaje. Haya, akija Mo akisema, maana msimu amekuja amesema anaidai bilioni 87. Kuna kiongozi ambaye kabisha kimya, maana yake ni kumbe ni kweli anaidai bilioni 87. Haya, msimu huu kisha anadai bilioni 200. Timu imeuzwa hiyo. Imeondoka hiyo timu. Kwa sababu hakuna wanachama wa kuhoji. Umenipata vizuri? Kama kweli una wanachama, huu ndio muda wao kuhoji taasisi yao inaendeshwaje. Wamekaa tu kimya. Unaenda kuta siasa tu, wachezaji wa Yanga wanaisifia timu yetu, tuna timu nzuri, tuna wachezaji wametukubali. Wewe huwezi kosa sawa wewe.
Bwana Chuma. Chuma unaongea kwa hisia sana.
Sio kwa hisia. Unajua kuna muda nakuwa nafikiri. Sometimes unakuta mtu ana masters. Unakuta mtu ana PhD. Si ndio?
PhD kwenye mpira?
Ya elimu yake tu alikuwa nayo, lakini uwezo wa kuchanganua mambo kama haya, na ni mshabiki wa hiyo timu.
Ndio, sasa naleta kwenye mpira. Mdogo.
Kakaa tu kimya. Sasa unajiuliza hii PhD ya kuigilizia, au hata research aliandikiwa research huo.
Unaleta usomi wako kwenye mpira.
Ndio mambo ya kuhoji hayo. Mfano, Simba wanamuona mtu mbaya sana Mheshimiwa Hamisi.
Kigwangalla.
Yule ni mtu wa maana sana. Simba inahitaji watu kama wale.
Yule kwenye mabaya tu ndo anaibua, kwenye mazuri hatumuoni.
Sio kwenye mabaya, ameshasema sana. Akianza kuibuka atakuleta mbona ulikopa mkopo wa pikipiki, sawa? Ya mambo ya muda mrefu. Masuala ya kukopeshana pikipiki anaingilia wapi na Simba? Lakini anasema kwa kuisaidia Simba, wana Simba kwa kuendekeza mambo ya ovyo. Wanamuona yule anataka kumfukuza bosi. Sikiliza, wakiendelea hivi na taarifa zilizokuwa nazo, Yanga wanataka kuwashona goli 8 ambazo viongozi wao wakiondoka iwe rekodi. Wao waliingia rekodi ya goli 6. Taarifa zilizokuwa nazo, Yanga wanataka kuweka rekodi ya mechi ijayo
Mechi ya kwanza ya ligi mwezi wa 12.
mwezi wa 12. Yanga si mwenyeji, Simba si wanaanza kwenda kufanya mazoezi, Yanga anakwenda kumaliza. Subiri uone.
Ya kutangulizana nayo hii.
Wewe subiri uone. Mechi ngumu ya Simba na Yanga ni mechi ijayo, sio hii ya mwezi wa 12.
Ile inafuata ile.
Hiyo ijayo hiyo. Simba isipochanga karata zake vizuri hapa, kazi wanayo. Nakwambia leo kweli. Yanga wataka utani, wanataka kuweka rekodi ya vizazi na vizazi. Wanataka kumshona mtu goli 8. Nakwambia hizi za ndani, za ndani kabisa. Ndio nakupatia.
Chini ya kapeti.
Hii timu ya washabiki. Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Mwanachama anapaswa kuhoji mambo ya msingi. Mwanachama huna mlezi wako, wewe mwanachama kweli? Mwanachama huna mlezi. Angalia wana Young Africans. Wana mlezi Ibrahim Samuel pale na enjoy. Tatizo lolote, yani Ibrahim Samuel anawaconnect wanachama wa Yanga na viongozi wao. Umeona balaa hilo? Mahali popote ambapo hakuna connection, huwezi kupata nishati au huwezi kupata chochote ambacho kinachoeleweka. Sehemu hakuna connection, utafeli. Mke na mume kama hawaendi pamoja, hakuna ndoa hapo. Huwe anamtukana mwenzake sebule hiyo, anamtukana chumbani kule, kuna maendeleo hapo?
Hamwezi. Yanga bingwa.
Kamaliza chuma cha Mjerumani. Bwana, chuma cha Mjerumani ni kimoja tu kama ambavyo yeye mwenyewe hupenda kusema. Huyo ni Ibrahim Ambokile, mchambuzi wa soka kutokea EFM, tukizungumza naye masuala mbalimbali ya soka, lakini pia Simba na Yanga, akitoa maoni yake hapo kuhusiana pia na michezo ya ligi ya mabingwa, mchezo wa jana wa Young Africans, lakini pia mchezo wa baadaye wa Simba Sports Club. Endelea kufuatilia Almas Digital kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Myahudi Poison Khan.